Ndugu watazamaji wa TV yetu pendwa ya Akaniwa 04 TV, karibuni sana katika somo la afya. Na leo tunaenda kujifunza siku ya kupata mimba kwa mwanamke. Kuna njia karibia tatu. Njia ya kwanza ni ile ya kuona ute. Ute huu unakuwa kama kamasi mzito. Dalili hii ni ya kuonyesha kabisa kwamba mama yuko kwenye kipindi cha kupata ujauzito. Na dalili ya pili ni ile dalili ya kupata joto la mwili kupanda kwa mwanamke, hasa joto wanga linapanda, anakuwa na hisia ya kufanya mapenzi. Hii inatokeaga kabla na baada na kukaribia siku za kupata damu. Lakini hii ya kupata mimba ni ile utayokoipata siku baada ya kutoka katika siku zako za mwezi. Na tuangalie njia ya tatu ya mzunguko. Mzunguko wa mwanamke, hii ni njia ambayo kila mwanamke anapaswa kuijua kwamba mwanamke yeyote ana siku za ovulation au siku zake pale ambapo yai linaruhusiwa kutoka mpaka kupata siku zake ni siku 14. Wanawake wote kutoka yai kushuka mpaka kupata damu. Kama wewe unapata damu tarehe 26, ili uweze kujua tarehe yako ya kupata mimba ni unachukua 26 unatoa na 14 unapata 12. Hiyo siku ya 12 ndiyo siku ya kubeba mimba. Na mara nyingi sana siku hii ya 12 ni siku ambaye unaweza ukapata mtoto wa kiume. Sio wa tarehe 26 tu. Tufanye mfano mwingine kwamba wewe unaingia siku zako tarehe 30, unachukua 30 unatoa na 14 unapata 16. Kwa hiyo 16 ndio siku yako ya hatari, ndio siku yako ambayo wewe unaweza ukapata mimba kwa mwanamke awaye yote. Hivyo hivyo hata yule angepata siku tarehe 30, hata yule wa 28, ukiweka tu katika akili yako kwamba mwanamke tangu yai kuruhusiwa kutoka katika kiwanda chake mpaka kufika kuona siku zake ni siku 14 tangia siku ya kwanza. Kwa hiyo mwanamke anaweza akabeba mimba kwa hizo siku. Kwa hiyo siku, lakini pamoja na yote hayo, yote unaweza ukayafanya, lakini bila Mungu huwezi kufanikiwa. Tuendelee kumwomba Mungu sana atusimamie katika namna ya kufanya, na yote atasimamia. Mungu atubariki.